Ni nini kimewavutia kudesign hivi, kuvaa hivi matairi? Ni kwa nini mlifikiria kuvaa hivi, mmevaa shati fulani hivi kali kinyama, yani una shine hata ukiwa mbali mtu anakuona. Nini kiliwavutia?
Kwanza mimi nianze kukanusha, si hatujavaa tairi, tumevaa chachacha. Unajua eh?
Chacha au sio?
Yaani
Ni kwa nini mli design hivi? Yani ni kipi kiliwavutia labda mka design hivi?
sisi tunapenda kuwa tofauti, umeona eh? Sasa tumeamua tusifanane na wengine kabisa. Sisi tunafanya vitu ambavyo hakuna mtu ameshawahi kufanya wala alishawahi kufikiria kufanya.
Ya, ni kweli nikiangalia yani Bongo Star Search sijawahi kuona mtu amevaa hivi, yani mmetisha, mmedesign. Oya mwanangu ni aje hizi unatembeaje kwa mfano, maana naona kubwa kinyama, yani unatembeaje?
Hapa kutembea ni uhakika, alafu sirudie tena kusema tairi. Hii inaitwa chachacha.
Ah, okay, chachacha.
Kabisa yani. Hii yenyewe ni kama gari. Kwa hiyo sasa mimi siteseki kabisa, hapa ni kuweka magia tu, ni mbele mbele yao. Unaweza tembea kilomita 800 kwa dakika moja.
Ah, fresh. Hii idea mlipata wapi au ni nyewe wenyewe tu mlikaa mkafikiria yani nini kiwafanya mdesign hivi yani?
Hii hapa hivi tulikaa chini tukaona tutafanya kitu gani cha tofauti. Tukaja tukagundua ni kwa sasa hivi yani lazima ufanye kitu cha tofauti ili mtu akufuatilie. Kwa sasa ndo tukadesign hivi unavyotuona hivi, kwa hiyo hapo hivi kiroho safi tumetisha.
Ah, kwenye mnavyoona yani hakuna mtu ambaye anaweza akadesign kama hivi.
Itakuwa ngumu, itakuwa ngumu. Yaani wewe mwenyewe yani hata ukiongozana na sisi huku road hivi mpaka huko mahali tutakapoenda kufika, hautakuta mtu ametinga vitu kama hivi.
Yaani kwa nini iwe ngumu? Kwa sababu sasa hivi mnaona watu yani wamejanjaruka, teknolojia imezidi. Yaani kwa nini iwe ngumu? Kwa nini mnaamini kwamba nyie tu ndo mmetisha kinyama hivi, hakuna mwenzenu kama nyie ambaye anaweza kufanya kama hivyo?
Ndo mara na tunairitwa kizara zikatirili. Kuiritwa kizara zikatirili na maririsha tunawakilirisha. Na ukiona tumetoboroka hivi si paka roro tumetoboroka wakirika.
Unaongea lugha fulani hapo sijakuelewa, yani umeongea kitu fulani hivi amazing sijakuelewa mwanangu.
Irere katika moroja na mbili lichalia rango atakuelekereza.
Oya mwanangu kaongea nini huyu jamaa wetu?
Huyu jamaa anakwambia ubunifu tulioufanya kama hivi, kuna watu wanaitwa kizazi katili. Na maana sisi tunafanya vitu yani ni katili, hamna mtu mwingine ambaye anaweza kufikiria kufanya. Ndio maana akafanya. Nasema ukiona nguo imetoboka hivi sio mpaka roho tumetoboka.
Sasa yani ni kwa nini umevaa huu msalaba? Yani unaashiria nini? Na imekosa shilingi ngapi kuvaa hivi?
Usiulize t-shirt kuchanika, hii sio kuchanika. Unajua bongo joto. Bongo joto. Hapa yenyewe unaona kama bado kidogo nataka nikaiachie ikae wazi kidogo. Bongo joto. Bongo joto.
Bongo joto.
Bongo joto. Alafu hii Mungu yuko pamoja na sisi. Namwamini Mungu na Mungu ndio kila kitu kwetu.
Naona simu yako ina cover kote kote. Sasa mwanangu hapa unapokeaje?
Hai uhakika napokea kama vipi, hata ukinipigia mimi uhakika mimi nako wewe uhakika kubwa kabisa. Hapa yenyewe dua. Alafu hii sio simu sasa.
Oya mwanangu hiki ni nini? Sasa unapokeaje wakati naona hapa cover zote ziko huku, zipo huku, yani unapokeaje mwanangu hapa?
Hii inaitwa mawasiliano, sio simu.
Ah, mawasiliano. Kwa wengine tunatumiaga nini wanangu?
Hizo za kwenu ndo simu.
Ah, za kutu ndo simu.
Wewe uliona wapi kama hii?
Ah, sijawahi kuona mwanangu, umetisha.
Uhakika hii ni ya kizazi, made in ni kizazi katili yani.
Ah, of course naweza kusema ni kizazi katili, yani umetisha kinyama nyama.
Na kabisa yani.
Oya mwanangu, sasa ni hamuoni aibu labda watu wakiwatizama na nini mnavyotembea? Kwanza mnatembea kwa miguu, mnakodi usafiri au inakuwaje?
Yaani kama sisi tunavyotembea huko njiani, sisi aibu ndo inatuona sisi, sisi hatuoni aibu. Yaani watu wasipotuangalia ndo tunaweza tukaogopa, lakini tukiangaliwa na watu sisi ndo tunapata ujasiri wa kuzidi kwenda, maana tunaona tumependezesha watu. Maana mtu wenyewe ameambiwa tembea aone mengi, na sisi ndio mengi sasa.
Of course kweli naweza kuona kwamba watu wanaweza wakatizama, yani mtu anaweza akaacha kazi zake akaanza kuangalia, ah, jamaa vipi, ah, mbona kama yani sielewelewi, yani ni nini yani kimewakumba fulani hivi. Sema mmetisha wanangu.
Dua dua, yani inshallah tu, yani yenyewe watu wanasimamisha mpaka magari wanatushangaa nini. Sasa hivyo ndivyo uhakika yani. Yaani sisi ni wanaharakati, sisi tunapambana na kila harakati ambayo inafaa kupambania. Yani kila harakati ambayo inajitokeza inafaa kupambania, sisi tunafanya. Kwa hiyo hata kama kuna
Tunapiga mbikse mbikse, yani tunapiga mbikse mbikse, yani ikisomeka si tunafanya.
tunafanya. Yaani hata ikitokea issue ya kupiga matangazo sisi tunapiga, uandishi wa habari sisi tunapiga, yani kila kitu yani sisi tunaweza, yani ni kikubwa tupate hata management tu support. Maana sisi wenyewe tunajisimamia sisi kama sisi yani. Ila tungekuwa na mkono tungefanya vitu vingi vikubwa yani zaidi.
Kwa hiyo wanangu nyewe hata ikitokea kilimo mnafanya au sio?
Uhakika.
Yaani kila kitu bora hela iweko. Kwa mimi kama mimi sijaoa kabisa, yani sina mke ndani, lakini familia iko. Unajua familia ni muhimu. Familia iko. Na kuna wenzangu hapa ndo wameoa nini. Sema unajua mimi ni mwanaharakati na unajua mimi ni mwanaharakati. Kwa hiyo nikitoka enda pambana unajua ameenda pambana.
Na unahisi kwamba unachokifanya familia yako inakusupport?
Kabisa kama mimi ninasapotiwa kabisa kuanzia baba, mama, wote wananisapoti na wanakubali kitu ninachokifanya. Kwa kuta hawanisapoti nisingepata motisha wa kufanya.
Sasa hivi hapa ambao wafanyi kazi unawashauri nini?
Mimi nashauri vijana kama vijana wenzangu ni kujituma. Issue tu ni ubunifu. Hakikisha wewe unafanya chochote tu ambacho unajua wenzako hawafanyi, uhakikishe umepata chochote tu uishi vizuri. Wewe upambanaji, hakikisha unapambana kwa kila njia yani.
Hii mwana katili ni nini?
Ya kwenye katili, hiyo katili inamaanisha ni kwanza kwa wasanii wengine wengi wanasema tuna wakatili. Alafu hilo neno katili ni neno kama maneno mengine. Yaani neno katili ni kwamba sisi tuna design yetu, unaona kama tulivyokaa, tumekaa tayari kikatili. Sio kila mtu anaweza kukaa hivi. Ndio maana umeniuliza wewe mwenyewe kwamba ukitembea barabarani au uogopi au nini, tayari huo ni ukatili. Ujasiri ambao uliopitiliza.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi inshawalipa mnachokifanya?
Kwenye kutulipa bado, lakini tunakozidi kwenda tunaanza kuona mafanikio. Yaani tunazidi kumwomba Mungu pia tuendelee kufanya kazi. Unajua issue siku hizi tukipata management, tukapata mtu anatusimamia hivi na hivi na ndo tutafanya mambo makubwa. Lakini kwa sisi kama sisi hapa tulipo sasa hivi bado hatujaanza kulipwa, lakini tuna imani tutafika tu hapo tunapotaka.
Kwa hiyo mmesema mnafanya kitu gani na gani?
Sisi kwenye kufanya tunafanya vingi. Yaani sisi ni wasanii na msanii anaweza kuwa chochote. Yeah.
It means mnaimba, mnaigiza au?
Yeah, tunaimba, tunaigiza, tuna dance, yani tuna style nyingi, tuna rap. Yani kwenye sanaa tunafanya vitu vingi, comedy. Yani tunafanya vitu vingi vya tofauti sana. Ndio maana nikasema msanii anaweza kuwa chochote kile yani. Kwa hiyo mimi mwenyewe unaweza ukanikuta nikiwa conductor huko barabarani na hey, twende twende twende, ni hela natafuta.
Kwa hiyo mwanangu umesema wewe una familia, una watoto?
Kuhusu mtoto hapo ndugu yangu hapo sijabarikiwa mtoto ndio, lakini familia ninayo, familia yangu na wazazi wangu, nini, mimi ndo mtoto huko nyumbani.
Iriri. Mimi kwenye familia mimi mtoto sina. Ila tupo kwenye harakati nini, ikipatikana ni uhakika fresh. Ila kuhusu wazazi nini, wapo wote fresh na wanaelewa kitu unachokifanya, ni kiroho safi.
Iriri katika moroja na mbirili, famirili narayo.
Anasema katika moja na mbili familia yeye anayo.
Watoto watoroto kama worote.
Anaye watoto kama wote.
Wawirili.
Anaye watoto wawili.
Ya watu jinsi watakavyowaona hivi barabarani wanasema hawa vijana hawa washafituka yani washatumia mambo fulani hivi ya chuga haya, kwa hao waelewi wala nini. Hivi kweli mnatumia hivyo vitu?
Yaani kwa kusema hivyo hapo ni itakuwa ni uongo kabisa. Yaani sisi sio bangi, sio mirungi, sio sonyo, sio nini, yani hamna steam ya aina yoyote tunatumia. Hizi ni akili zetu timamu. Yaani huu motisha ni motisha wetu asilia. Wewe kama unafikiri ni bangi, sio kabisa.
Yani tupo timamu kabisa ni hapa hivyo. Sijui akaona hivyo akadhani labda tunachoma sana nini. Sisi tupo na akili zetu timamu, ndio maana tunajua moja jumlisha moja ni mbili au ni ngapi?
Yedede.
Si ndio?
Akili zetu timamu tuko nazo na ndio maana tunafanya mambo ambayo ni timamu.
Hakika.
Kabisa. Yaani hao wavuta bangi ndio wanaweza wakaona labda mambo tu ni tofauti. Lakini sisi
Kama wanaona si hatuna akili ni kwamba akili zimezidi sasa kama vipi?
Yedede na iri hapa arapa ni culture.
Anakwambia hii hapa ni culture.
Yaani kumaanisha kwamba unaona hata sisi hii design tulivyo, ukiona watalii wanaongezeka Tanzania ujue sisi ndio tunasababisha watalii wanaongezeka.
Tunahusika katika moja na mbili hapo.
Wachina na Wakorea watakuja na wataiga hivi vitu, wataenda kufanya huko kwao. Sio sisi tuige kutoka huko kwao tufanye sisi, hapana. Wao wataiga kutoka kwetu wakafanya huko kwao.
Kwa sababu hivi ni vitu ambavyo tumevi create kabisa si wenyewe. Sio kwamba tumemwona sijui Chris Brown amevaa, hamna.
Natural.
Hivi ni vitu vyetu wenyewe, yani kama mnavyoona.
Iriri na katika moroja na mbirili iri arapa ngokurota inatoroka chirina. Borongo angesifiria. Lakini siri si arapa tumwakilirisha wanaserema irivo.
Anasema hizi vitu unavyoziona hapa hivi ungekuta zimetoka China, wabongo angesifia. Lakini wanatuona sisi tumevaa wanachukulia fresh, hamna. Tutumie hii nafasi kutangaza vitu vyetu wenyewe.
Kabisa Wachina wenyewe watambue kwamba sisi tuna wabunifu na tuna vitu vikali zaidi. Wachina wakija wanaiba hii kitu, wanaenda wanatengeneza huko, inatoka ikija kivingine unakuta imeandikwa made in China, lakini aliiga made in kizazi katili.
Kwamba uhusu umetokea TARAKEA, wanasema kwamba eti baadhi ya watu wanywaji sana, afu mnasaidiwa na watu wa Kenya.
Hiyo kauli kwa waliosambaza hiyo kauli, mimi nahisi ndio walevi.
Kwa ukituangalia sisi sio walevi na hatujakaa kama walevi na wala hatuna chupa wala nini. Sisi tuna akili zetu timamu na tunaamini tunachokifanya. Ndio maana tunamwamini mpaka Mungu. Sisi hatutumii kilevi cha aina yoyote, maana akili zetu ndo zinaweza kufanya kitu. Pombe haiwezi kufanya kitu. Ukitumia pombe utafanya kitu kwa akili ya pombe. Na kule kwetu sisi sio walevi kama watu wanavyofikiria. Wale watu wanaokuja kutoka mbali wanakuja kule kwetu, wakikuta pombe ndo labda ziko, wanaona ni wana hiyo wanakunywa sana nini, wao ndo wanalewa sana wale watu kuja. Lakini sisi wenyeji tunaona ni kawaida kwa sababu tuko nazo kila siku, ni vitu simple sana. Kwa hiyo sio vitu vya kutubabaisha akili. Sisi sio walevi, sisi ni watu ambao tuko smart, safi sana. Ukituangalia ni vijana smart, watanashati, wa nguvu, wapambanaji. Walevi wafanye kazi, sisi tunafanya kazi, ndio maana tunajituma. Tumetoka tulikotoka tukafika hapa. Walevi wasingekuwa na nauli.
Mategemeo yenu?
Mategemeo yetu ni kumuomba Mungu kwamba safari yetu ya kutoka tulikotoka kuja huku iwe ya mafanikio, na tunapambana kwa juhudi zetu zote kuhakikisha kwamba kuna vitu tutafanya vingi vikubwa na watu watatambua sisi ni wakina nani.
Kwa vijana mnasema mnaimba kwa, hebu tuguzishe kidogo.
Salam salam hey salam ha umejaa neema Ah, hey salam salam ya hey na yako ni mema Say rankadang hadakadakadang dang hii ya ibada Rankadang.
Salam Maria, nazisubiria. Salam Maria, nayasubiria. amini kwamba yaman Hadakadakadang dang huyo shetani asijepita na nyan. Wendo baba la baba la mababa,
shuka baba utupe msaada.
Wendo baba la baba la mababa,
shuka baba
mambo yakarada.
Kwa jina la baba la mwana na la roho.
Akweli
nimeamini kifua kina komando, ukatupa akili so ufahamu kakondo, wengine kidogo wengine ukawapa mo. Wendo bada wakumbuke ibada.
Say,
Rankadang adakadakadang dang iye ibada amini kwamba yaman rankadang adakadakadang dang huyo shetani asijepita na nyan.
Wendo baba
baba la mababa, shuka baba utupe msaada.
Wendo baba mapepo hayo
ya watoke ya watoke ya watoke
mapepo hayo
ya watoke
mapepo hayo. Wendo Mungu, Mungu wa miungu, wendo Mungu
niepushe na machungu, wavunja chungu washikwe na machungu, njia yangu ifute maukungu.
Wendo mkuu, mkuu kuliko wote, unatenda makuu, makuu kuliko wote, we uko juu, juu kuliko wote, mambo yako yako juu juu kuliko wote.
Rankadang adakadakadang dang
iye ibada amini kwamba yaman rankadang
Sana. Mmetisha sana wanangu.
Dua dua nene yani. Dua dua tu yani sisi tunamwamini Mungu na tunamuomba Mungu, na usiulize rankada ni nini. Unajua kwenye maombi kuna kunena kilugha. Kwa hiyo ukiniambia
Sakara baba shikara bacha sasa kuna rankadang adakadakadang dang.
Hiyo usiniulize ni nini. Muongea na Mungu ndo anajua maana yake. Mimi niliomba nikakuta nimenena kilugha kwenye maombi yangu ile baba shera kada kada dang dang ya ibada mimi kwamba ya mandraka. Nikajikuta nimenena kilugha imekuwa ngoma, nikatoa ikaenda studio, maombi yakawa nyimbo. Kwa hiyo hata mtu ukisikiza ile nyimbo ukiwa na imani zako timamu vizuri, ukakaa na imani ukakaa ukasikiza nyimbo, hata kama una pepo ukisikia ya watoke yanakutoka.
Mnapatikanaje katika mitandao ya kijamii labda Instagram, YouTube, Facebook?
Yani kikuu hapo mtu ukitaka kutupata ni YouTube Kizazi Katili, Instagram Kizazi Katili. Yani ni kote ni Kizazi Katili. Na mtu akiingia basi akisha na follow Instagram ili apate mazuri mengi yatakayokuja, na YouTube pia mtu akiingia a subscribe, a like. Kipendeza zaidi una share na wadau wako ili wazidi kutambulisha Kizazi Katili. Yani sisi tutakuonyesha mengi sana. Kizazi Katili
hii ni kizazi katili. Kizazi katili hii ni kizazi katili. Kizazi katili si ni kizazi katili. Kizazi katili kini kizazi katili.
Usisahau kusubscribe hapo account ya Tarakea ili kupata mazuri zaidi ya Kizazi Katili na vitu vingine.
Kea TV
Hello.
Rankada.
Oe.